Ni mgomo ambao umechukua takriban mwezi mmoja, huku vuta ni kuvute ikionekana kati ya madaktari na serikali kuu. Madaktari wakishikilia kuwa ni lazima mgomo huu utaendelea kama serikali haitashughulikia matakwa yao. Mgomo huu umechangia kulemaa katika sekta za afya, huku wagonjwa wakilazimika kutafuta suluhu katika hospitali za kibinafsi.
Cha kwanza, wao wenyewe magavana, they have taken an oath. First of all, they have taken an oath to safeguard the lives and the people of this country. One. Two, they cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambayo kwamba imekuwa signed, ambayo kwamba iko legal right now, ambayo kwamba kutoka 2017 to 2021. Kama yeye mwenyewe governor ameambiwa aregeshe madaktari wake na amepewa court orders, why can't they even follow the court orders?
Haya yanajiri huku hospitali za kibinafsi zikifutilia mbali kupeana huduma zao kupitia mpango wa NHIF. Hatua hii ikifanya wagonjwa kuwa na hofu kufuatia maisha yao.
We are not able to continue with the services that we are giving Kenyans, and it's not a matter of us being not willing to. We are just not able anymore. Most of the services or most of the providers in healthcare, they are SMEs, and SMEs cannot sustain a prolonged credit period. So if you begin to go outside the 90-day period that the NHIF contract provides for, then you begin to have problems because people now are not able.
Wakenya wakiomba serikali kutatua mzozo huu na kurejesha madaktari kazini.
Ya madaktari. For me, sioni, mi ningeuliza serikali, ningewaaji wenye wanaweza washughulikia at least, juu for kuongea ukweli, wagonjwa wanateseka. The moment umeenda umeingia kwa hospitali, umeenda umepata hakuna mtu anakushughulikia, unapata kuna venye wagonjwa somehow wanaumia, hakuna mtu wa kumshughulikia. Ningeuliza venye serikali inaweza shughulikia at least chenye wanataka wapewe at least, kama ni mshahara waangaliliwe, kama ni mahitaji yao waangaliliwe, at least ndio tutatue hii shida.
Madaktari wapatiwe haki yao, ndipo wawache kutesa wananchi. Juu wananchi wanateseka, wengine wanaaga. Naona. Kwa hivyo mimi chenye naweza sema wapatiwe nini haki yao.
Na kulingana na hii mambo na mgomo ya madaktari, mi naonelea it is an issue between the government and the salary venye wanafaa walipe madaktari. So mi naonelea government walipe hawa watu so that wa return kwa kazi. Kulingana na NHIF mi naweza sema ikuwe majorly ikuwe ina major kwa public hospitals. Juu hata kwa hizi private hospitals wanaitumia vibaya.
Ndiyo maoni ya wananchi kufuatia mgomo wa madaktari ambao unaendelea na kushuhudiwa humu nchini, huku wananchi wakiomba serikali wakaweze kuchukua hatua za haraka kukomesha mgomo ambao unaendelea na kushuhudiwa nchini. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, langu jina ni Anton Ombui Ogechi.